Kuna aina mbili za urithi. Aina mbili za urithi. Nifuatilie kwa makini sana. Kuna kitu ambacho utafaidika nacho. Kwa sababu mara zote katika familia watu huwa tunakimbilia tu kwa ajili ya ule urithi ambao tunajua tu wa mali. Unakimbilia tu kwenda kule kwa ajili ya kupewa mali. Kama kulikuwa kuna mali zimeachwa, kuna fedha, kuna majengo, kuna viwanja, kuna viwanda na chochote kile. Kwa unakuta mara zote wale wanaobaki huwa wanakimbilia tu kwenda kuchukua, wanajua wanachukua tu mali zile ambazo zinashikika. Ndicho ambacho watu wanakuwa interested navyo. Lakini kuna aina mbili za urithi. Aina ya pili ambayo wengi huwa hawaifuatilii sana, nakwambia wengi hawaijali. Aina ya kwanza ni urithi ambao unaoshikika kwa mikono. Urithi unaoshikika kwa mikono ambao kila mtu anaofahamu na wengi wamezoea hicho kitu. Kwa watakimbia, watakwenda hata kugombania hadi mahakamani, na mwisho wa siku watapewa huo urithi. Na wengine wanafikia mahali hadi wanauana kwa ajili ya urithi ule wa kimwili. Lakini uko urithi vile vile wa kiroho ambapo watu huwa hawajui, wanauchukua automatically. Unapochukua urithi katika mwilini, lakini tambua rohoni vile vile kuna urithi unaochukua. Kuna urithi unaochukua na kuna urithi ambao unakwenda yani kwa jumla kwa familia nzima. Kwa mfano nikwambie tu, kuna urithi ambao wa kiroho ulitokea katika familia moja. Mzee fulani ambaye yeye katika familia alikwenda kutafuta mali kwa njia hizi, njia ambazo sio halali, njia za giza. Alipopata ile mali, kuna kijana wake alikuwa karibu naye sana, alikuwa anajua anafanya kitu gani kila mwaka kwa ajili ya kutoa kama kafara. Lakini mwisho wa siku ni kwamba yule mzee, yale mapepo yaligeuka yakamuua, akaondoka ulimwenguni. Alipoondoka yeye, ikabidi waweke mtu wa kusimamia zile mirathi, kwamba urithi huu atakayesimama baada ya yule mzee wa familia kuondoka, kwamba msemaji mkuu ni fulani. Kwa alipowekwa pale, mwaka ulipoisha, tarehe ile ile ambapo alikufa yule mzee, na yeye yule kijana aliyewekwa kusimamia huo urithi akafa tarehe hiyo hiyo. Wakachagua mwingine, na yeye ilipofika tarehe ile ile ambapo alipokufa yule mzee, yani ni mwaka mmoja tu, tarehe ile ile siku akaondoka naye duniani. Kwa nachotaka kuambia ni kitu gani hapa? Ni kwamba uko urithi wa kimwilini, lakini uko urithi wa kiroho. Kuna mambo mazuri ambayo tunaweza tukayarithi katika familia zetu, lakini kuna yani tunaweza tukarithi kutoka kwa baba zetu, na kuna mambo ambayo mabaya usipokuwa makini. Kuna roho za mateso, kuna roho za uovu, kuna roho za uasi ambazo unaweza ukajikuta unazirithi pasipo kujua, alafu na mwisho wa siku unaanza kupitia mateso pasipo kujua. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, wana wa Israeli kuna kitu waligundua pale. Wakasema, kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Baba zao waligundua baba zao walitenda dhambi na hawapo, wamekwisha ondoka duniani. Wanasema na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa walijikuta tu wamechukua maovu, wanatembea nayo, yale madhara ya maovu yakawa yanawadhuru. Waliofanya makosa ni wengine, wanaokuja kuteseka vile vile ni uzao uliotoka katika viuno vya wale mababa. Kwa lazima uwe makini sana katika mambo kama hayo, maana kuna familia nyingine unakuta kila wakifika labda wakipata labda mtoto wa kwanza, unakuta kila mtoto wa kwanza anayezaliwa lazima afe. Wengine katika kila familia Kwa utakuta labda mwanamke kila atakapo akiolewa katika familia ile, kila atakapopata ujauzito, ule ujauzito wa kwanza unaharibika, au ujauzito wa kwanza, wa pili, wa tatu unaharibika, alafu wa nne ndio wanapata labda mtoto. Na kuna wengine unakuta labda wanajaribu, kuna roho ambayo inanyemelea tu familia kwamba kila binti anapofika labda kidato cha tatu anapata ujauzito. Kila anayefika kidato hicho anapata ujauzito. Kwa unakuta watu wanafikia mahali hadi wanafikiri labda ni sifa, wanaanza kujisifu kabisa kwamba yani sisi kwenye ukoo wetu, unajua yani uzazi wetu upo karibu sana. Uzazi wetu upo karibu sana. Yani huwa ni kugusa tu, kwa wanajisifu. Sio swala la kujisifu, sio swala la uzazi uko karibu. Ina maana ni urithi wa kiroho. Kuna roho ambazo zimerithiwa na watoto kutoka kwa mababa, kutoka kwa mababu. Yale walioyafanya makosa unajikuta yanatembea na nyie. Hasa namna ya pekee ambayo inaweza kukusaidia kutoka katika shida hiyo, namba moja, namna ya kutoka katika shida kama hizo, namba moja ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye anasema katika kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28, anasema njooni kwangu enyi msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ambayo tunabeba kama wanadamu huwa ni mizigo isiyotupumzisha. Mizigo ambayo unabeba ni mizigo ambayo imekufanya kwamba usipumzike nyakati zote. Umekuwa ni mtu wa kulia, umekuwa ni mtu wa kusumbuka kila wakati, unalia, unatoa machozi tu, haupumzike. Yesu yupo kwa ajili ya kukupumzisha. Akisha kupumzisha, tafuta maarifa sasa, ingia ndani ya neno la Mungu, uanze kudai hicho kitu, uanze kudai, uendelee kudai, na mwisho wa siku ninakuhakikishia hayo mateso ambayo unayaona kwako hayatotokea. Maana kila mtu ana break chain yake, kila mtu anavunja ile roho kwa niaba yake mwenyewe na sio kwa niaba ya watu wengine. Kwa ukivunja, na kila mtu anatakiwa naye atoke vile vile. Ndio maana unaona wana wa Israeli, kitabu cha Yeremia sura ya 14 mstari wa 20, wanaongea, bado wanaongea kuhusiana na uovu ule ule ambao wanasema, Yeremia sura 14 mstari wa 20, wanasema e Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu. Hawa wanasema, wanaamua kutubu, watoke katika tatizo hilo. Wanasema e Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu, maana tumekutenda dhambi. Yeremia sura ya 14 mstari wa 20. Kwa hiyo njia ya pili ni kutubu baada ya kuwa umempokea Yesu. Unatubu sasa, maana pasipo kumpokea Yesu Kristo utakuwa hauna identity, hauna utambulisho wa kuweza hata kutubu. Danieli sura ya 9 mstari wa 8 anasema, e Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso. Wanatubu kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Hawa waligundua kwamba kuna shida ambazo wamezifanya, kwa iliwabidi waweze kupambana ziweze kuachia. Danieli sura ya 9 mstari wa 16, na anasema na wenyewe wanafanya toba vile vile. Wanasema e Bwana, sawa sawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako wa Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Ni maombi yangu kwako kwamba uchukue hatua kabla hayo mambo hayajaendelea kurithishwa vile vile kutoka kwenye uzao wako. Maana unapokufa ni kwamba una handover kwa wale wanaokufuata, watoto wako. Wanapokufa na wao wana handover, wanawapatia wengine wanaoendelea. Kwa hiyo pale unaposimama wewe kwa ajili ya uzao wa viuno vyako, unaposimama na kupambana, ndio unavunja ile cycle. Baada ya hapo utakuwa umesaidia hata watoto wako ambao wataendelea kukaa katika Kristo Yesu, hawatoona mateso. Naomba Mungu akuinue, Mungu akuonekanie, akubariki, akutoe katika mateso hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye.